Tusimame kama vile mtu mmoja, tushambulie Rwanda, italeta solution ndani ya nchi yetu. Tusimame kabisa, tusiangalie hiki, na kila mtu apigane na kile alicho nacho mikono yake kufuatana na nguvu zake. Wa silaha apigane na silaha, wa mkuki apigane na mkuki, wa dawa apigane na dawa yake. Nguvu zote zile zenye zikupatikana ndani ya nchi yetu ya Kongo zitumikishwe ili turudishe Rwanda kwenye vita, irudie kwenye ilitokea.
Naendelea kutoa shukurani zangu za dhati kwa wewe ambaye unaendelea kupenda kisima hichi cha habari, unayetufata kila dakika na kila saa. Hebu jaribu kuwa na share kwa mwingine ili aweze kupata kile ambacho wewe unachotaka kusikia kila wakati, aiza unachokipenda kutoka kwenye chaneli yetu ya Tukutane TV. Basi komenti hapo chini utuambie tunahitaji kuwa bora zaidi ya jana, na usikose kusubscribe channel yetu na piga alama ya kengele, ila kila wakati tunapoweka video yetu wewe wa kwanza kuweza kuipata, maana tumegonga vichwa na tunasumbukia kwa kile ambacho wewe unataka kusikia. Asante sana mpendwa mtazamaji, ni wakati huu mwingine ambao tunakupeperushia matangazo yetu toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki kabisa huku. Mimi ni Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja.
CNPSC kwa mrazi Bwana wa Obwela Mwila Dalton.
Msemaji wa chama cha CNPSC Bwana wa Obwela Mwila Dalton ametoa wito kwa wote ambao wanakwenda kutumia mitandao ya kijamii, wanaotumia grupu za WhatsApp, Facebook na mitandao mingine kuwa atakayebainika ambaye anakwenda kusambaza habari za uongo kwa nyakati hizi ambazo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakwenda kupitia visanga vingi vya kivita, mauaji mengi na mahasi mengi katika nchi hii, hususan ile ya M23 mkoa wa Kivu ya Kaskazini, na sasa imeanza kuota mkoa wa Kivu ya Kusini. Ambaye atakwenda kubainika anasambaza habari za uongo kwenye mitandao ya kijamii, msako umeanza moja kwa moja. Ametoa wito huu kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wale ambao wanakwenda kupatikana kontinenti nyingine kama Ulaya, wanakwenda kupatikana Marekani, Asia na Australia, kwamba ambaye atakwenda kubainika anasambaza habari za uongo, sheria itakwenda kufata mkondo wake. Atakayeshikwa asilaumu chama hicho cha CNPSC. Huu ni wito ambao umetolewa na kamanda aiza msemaji wa chama hicho cha CNPSC hapa mjini Baraka. Huyu hapa, endelea kumsikiliza anavyotoa hilo lalamiko. Msikilize vizuri mbele ya kamera ya Pepewe Wilonja.
Mamitingi zitafata, bien sûr zitakuwa, lakini zitafata nyuma. Tuna prepare kwanza media, sababu unajua vita ambayo adui anatumikisha. Adui anatumikisha sana media. Na ile ni vita, ni vita kubwa. Mnajua media ni vita, ni vita kubwa. Na ndio maana mnaona katika programu zetu msiku hizi tunataka kutosha ordre watu wote ambao wako mu magroupe ya mareseaux sociaux wenye wanakamata maaudio au mavideo zenye zinaleta avantage, zenye zinafanya propaganda ya ennemi. CNPSC kuna programme ya kufanya mafilature. Ukikutaniwa huko mu groupe ya réseaux sociaux, groupe WhatsApp, na tunakukamata ulitia audio yenye inafanya propaganda ya ennemi, CNPSC mesure tunazikamata ni kukamata ule mtu tunamfunga. Tukiona unakamata video ya Willy Ngoma eko naongea, video ya Bertrand Bisimwa, video ya Corneille Nangaa eko naongea, mtu ambaye tutamkamata ku groupe, tukikujua kazi yako ni kukufunga, musi watu wasilaumu. Ndio maana tuliita media kuba prepare, kubambia watu wafanye attention. Tukikukamata unatia propaganda, unatia video au audio, tutakufunga. Tunakataa watu kufanya propaganda kumedia, kufanya propaganda ya adui. Kuna watu ambao wako wanaweza fanya propaganda ya adui bila kujua.
Kuna mtu anakamata video ya Willy Ngoma, anaikamata, anaisambazia watu. Kuna watu wanakamata nani picha za Corneille Nangaa anasambazia watu. Ule mtu ajue kama ile video ambayo yeye anatuma anafanya propaganda bila kujua. Na ndio maana watu tulisumbuliwa sana na ignorance ya kutokujua. CNPSC inakamata ma mesure juu ya watu ambao wanatuma zile video au watu ambao wanafanya maaudio zenye zinafanya campagne kwa ennemi. Tutawakamata wote, tutawakamata. Hiyo ni message ya kwanza kwa réseaux sociaux na ku jeunesse benye bako na Android.
Naam, tukizungumzia swala la Goma kwa sasa, wewe kwa mtazamo wako unaona hivi vita vinalenga nini haswa na ni kipi ambacho kitatokea iwepo M23 inaendelea kusonga mbele kwa kasi ambayo iko nayo?
Sio M23. Kama mnasema ni M23, mimi nitakwambia hiyo sio M23. Hakuna M23 ambayo inakuja. Yenye inakuja ni Rwanda. Yenye inakuja ni Armée Rwandaise RDF. Ndio yenye inakuja. Hao wa Corneille Nangaa, wa Willy Ngoma ni maétiquette, ba Bertrand Bisimwa ni maétiquette. Wale sio hawana pouvoir mule. Wenye wanafanya kazi, wenye wanakuja ni Rwanda. Na ndio maana vraiment tuko na intérêt ya kupigana sana. Tuko na intérêt kwa kimoja na tupigane kabisa. Sababu ni uvamizi, sio M23. Kama tukisema M23 ni kama vile tunafanya kitu na contraire ya kwake au tunafanya kitu ambacho sisi hatukijui. Hautaona jeshi la Wakongomani ambao liko ndani mule aseme njoo huyu, njoo huyu, njoo huyu. Utaona ni Rwanda ndio yenye iko ndani. Njoo anatoa risasi, njoo anatoa silaha, njoo anatoa pesa, njoo anatoa chakula, ni Rwanda.
Na labda kungetoka wito, kunaweza kukatokea wito kwa mrazi. Rais anasema kwamba kwa leo inabidi CNPSC itoke hapa Fizi inajielekeze Goma moja kwa moja. Je, mko tayari na mmejiandaa kwa sasa?
Nilisema tuko réserve armée ya défense, na réserve armée ya défense kama armée inasema tuhusike moja kwa moja, tunapasha kuhusika. Kama kunatoka ordre ya kusema aseme tuende fasi fulani, tunapasha enda fasi fulani. Hatuwezi tukakatae, sababu ni faida yetu. Vita ambayo watu wengi wako wanawaza hii vita inafata kumtosha nani? Inafata kumtosha Rais Tshisekedi kwa madaraka. Vita haikufuata Rais Tshisekedi. Vita inafata Kongo. Na hii Kongo haiko ya Rais Tshisekedi yeye peke. Kongo ni ya Wakongomani wote. Sasa kama watu wako na confusion ya kusema vita vinafata kuondoa Rais Tshisekedi kwa madaraka, watu wanadanganyika. Vita vinavamia Kongo. Kongo sio ya mtu, Kongo ni ya Wakongomani wote wote. Na Wakongomani wote wanapasha kuhusika. Wakongomani wote wanapasha kuwa nyuma ya rais kwa kumsaidia. Na conséquence hii vita kama viko hivi ni position yenye rais iko nayo. Ile position ya rais yenye iko nayo kukataa kuongea ndio inatuleta hapa. Na position ya rais ni mzuri sana. Sababu kuongea nao ni kama vile wanakuja. Kuongea nao ni kunyang'anya, ni kubalkaniser nchi. Mtakubali nchi iwe balkanisée? Hapana. Sababu mko watangazaji, mko wapasha habari, na kama mko wapasha habari, mbele ya kuwa mpasha habari, mko pia wananchi. Mbele ya kuwa wapasha habari, mko pia Wakongomani, mko wananchi. Sababu kama nchi inavamiwa na wewe mpasha habari unavamiwa. Sababu mimi na wewe mpasha habari tunachangia kitu kinaitwa Kongo. Mie na rais tunachangia kitu kinaitwa Kongo. Sasa kama Kongo inavamiwa, ikivamiwa na mimi na wewe mtangazaji mpasha habari na rais tumepoteza. Na ndio maana sio kazi ambayo tunaweza tukaachie rais au kazi, vita haikufuata rais, vita inafuata nchi yetu.
Baada ya hapo mkikusanya vijana hao na wanajitokeza kwa wingi, je, mafunzo yatakuwepo au ni moja kwa moja kupewa silaha na kuanza kazi kama vile wanajeshi wa CNPSC ambao wanaandaliwa?
Kwanza CNPSC ina vijana ambao wako wa professionnel mu kupiga vita, mu kufanya vita, lakini pia vijana ambao sisi tunataka wajimobiliser ni vijana ambao labda hawajajua silaha, lakini kujua silaha sio kusema inaweza kamata muda, hapana. Na ndio maana tunahitaji mobilisation populaire, na ndio maana tunasema watu wote wasimame, wanawake, wanaume, vijana, tunasema watu wote wasimame. Vita inageuza sura yake, vita inakuwa vita yenye tunaita une guerre populaire.
Guerre populaire inataka kusema na raia nayo itahusika. Tadi hakutakuwa hakuna soda aseme tuachie FRDC ndio itapigana. Ah ah. Hakuna mambo ya kuachia FRDC pigane. Hapa na wanawake, kama uko na mpanga, kama uko na mkuki, kama uko na kisu, kama uko na fimbo, watu wote wahusike. Watu wote wahusike. Sababu mjue hivi, Rwanda haifike na 11 millions d'habitants. Rwanda haifike 11 millions d'habitants. Sie tuko plus de 100 millions, plus de 100 millions. Alors, kama sie tuko plus de 100 millions d'habitants, tukisema tuigeuze ikue guerre populaire, 100 millions contre 11 millions. Mimi najua kama Rwanda inajikuta iko fort, c'est parce que watu wengi walikuwa wayajua kama vita nini, vita inafuata nini, lakini watu wanaelewa kama tuko agressé na tukifanya guerre populaire 100 millions contre 11 à 10, mimi najua Rwanda tutaiécraser bila shida yoyote. Hapa hamna mambo ya kujali communauté internationale, hamna mambo ya kujali Union Européenne, sababu wale wale ndio wanasaidia Rwanda, na nchi yetu itabaki kusimama na nchi yetu haitakuwa balkanisée. Guerre iko populaire.
Na kuna video ambazo zinakuwa zinatawanywa sana na watu ambao bako biko mu front, wale askari ambao wanakwenda vitani wanakuwa na simu ambazo zinatawanya video nyingi sana mpaka zinachanganya raia wengi sana. Na tungependa kujua CNPSC imechukua hatua gani kwa ajili ya wanajeshi wake ambao wanakuwa wanatumia simu kwenye vita kukuwa na filme vyote vibako wanafanya muvita.
Tulishaanza kuwafunga. Tayari tumeanza kuwafunga. Kwa sababu la charité bien ordonnée commence par soi-même. Tulianza kwanza kwa watu wetu ambao wanasambaza hiyo mavideo, tulianza nao, tuko tunawafunga. Na njoo tunahamia sasa kwa watu wengine wote wa raia ambao wako na Android. Tukikukamata mwambie watu, tukikushika ulituma video, tukikushika unafanya audio ya kufanya propaganda, unafanya audio ya kuonyesha nguvu za adui, ulifanya audio ya kuonyesha faiblesse ya FRDC, ulifanya audio ya kuonyesha faiblesse ya gouvernement yetu, moja kwa moja tutakushika, tutakukamata, tutakufunga. Hiyo ni mipango ambayo sisi tulikamata na mipango yenye iko strict.
Ndio, baadhi ya raia wanakuwa na mawazo kusema kwamba waanze kuondoka Tanzania kabla vita vijaingia Fizi. Una ujumbe gani kwa watu?
Sisi kwanza hatutakubali watu kukimbia, hatutakubali watu kukimbia, sababu kama watu wanatoka Mkongo wanakimbilia Tanzania, wanakimbia Tanzania sababu kuko amani, na wenye walitafuta amani ya Tanzania si ni wa Tanzania? Wa Tanzania walitafuta amani. Una gouvernement ya Tanzania ndio yenyewe iliweka, ilitosha Idi Amin Dada, ikaweka Obote. Tanzania wakati ilikorogana na Uganda ikaenda kuondoa Idi Amin. Tanzania ndio iliondoa Idi Amin, na ilikuwa vita kama hii. Uganda ilivamia Tanzania, na wakati Uganda ilivamia Tanzania, Tanzania ikaingia Uganda na ikaweka rais Obote. Milton Obote aliwekwa na Tanzania, na walitafuta amani wao peke. Raia ya Tanzania ilitafuta amani. Sasa kwa nini wewe sasa usitafute amani ya hapa? Na amani wanaitafuta kwa vita. Qui prépare la paix prépare la guerre. Au utatafuta amani kwa maombi? Watu waende wapige magoti mkanisa, kungu upige mangoma, hapana. Yenye natafuta amani ni vita. Au utatafuta amani bila kufanya vita. Na ndio hivyo. Hatutaitika na hatutakubali watu kukimbia kwenda Tanzania. Et d'ailleurs, kuna mpango ambao tunataka kutosha ya kufunga maporo zote. Hatutaona boti ambayo inapeleka watu Tanzania kama hauna document ya biashara yenye inaonyesha ya kwamba wewe unachuruzaka. Mpango ambao CNPSC siko nayo ni kukataa watu wa jeune wa kutoka hapa naenda Tanzania asema nakimbia vita. Watu wote kama Rwanda itatumaliza, Rwanda itatumaliza mwinchi yetu. Ni hivyo.
Labda kufuatana na jambo hilo ambalo umezungumzia hapo hapo, je, itawezekanaje zaidi jambo hilo kutimia? Kwa sababu tukikumbuka wakati mlikuja mara ya kwanza kulikuwa mipango ya mitingi, kulikuwa mipango ya mambo mengi hapa, lakini yalikwenda kuzuilika. Je, jambo hilo litawezekana kabisa kutimiza hayo yote yanakwenda kuzungumziwa hapo kwa kufunga baadhi ya vitu mbalimbali?
Unaona vitu mingi wa autorité walikataa sababu walikuwa wangali wanawaza ni mzaa. Sisi watu wa vita tunaona vita mbele zaidi sana mbele ya raia. Wa autorité politico administrative wengi walikuwa distrait, hawakujua situation gisi iko. Mais mkiangalia ma déclaration za CNPSC, Za mbele zaidi sana. Kama munaangalia déclaration za CNPSC, kama munaangalia déclaration za Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, hata za mu 2013, za mu 2007, kuko madéclaration zake zenye zilisema juu ya hii vita. Na CNPSC kama iliengager kufanya vita, iliona hii sura. Na wa autorité politico administrative kama walikuwa wanakataa mambo ya mamitingi, walikuwa wanakataa mambo ya sensibilisation na mobilisation kwa jeune, ba jeune basimame bafanye vita, walikuwa wanakataa sababu walikuwa distrait, hawakuwa wanajua kama hiki kitatokea. Mais hivi kinatokea, amna mtu atakataza mwingine asisimame ku barabara afanye mitingi, amna mtu atakataza mwingine asihamasishe watu, sababu sio wote tuko appelés kusimama. Na utaambia watu wasimame namna gani? Utaambia watu wasimame, utafanya mitingi. Utaambia watu wasimame, utafika mkanisa. Utaambia watu wasimame, utafika msoko. Ni hivyo.
Ndio, kwa mtazamo wako, kwa hiki ambacho Rwanda inakuja kufanya sasa DRC, kujionyesha waziwazi kwamba wako nyuma na wanataka sasa kumiliki maeneo kadhaa ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Unahisi hivi vita ambavyo vinaandaliwa sasa hapa vitaishia wapi upande wa Rwanda na DRC pia?
Solution CNPSC inasemaka amani ya kudumu ni vita iingie Rwanda. Hatutapata amani na hatuweze pata amani Mkongo kama Rwanda hatuyaingiza vita huko. Na mpango kwa sasa mutaifata. Nilisema hatutasema mengi, lakini tunaomba jeunesse isimame ili tuangalie gisi ya kuleta amani ndani ya nchi yetu. Na amani itapatikana kwa sababu ya nini? Kwa sababu Rwanda inaingia mo vita. Plus de 15 millions ya Wakongomani ilishakufa. Plus de 15 millions. Wakongomani ambao walishakufa wanashinda hesabu ya raia wa Rwanda. Na kama Wakongomani ambao walishakufa wanashinda hesabu ya raia wa Rwanda, sisi wale Wakongomani ambao walikufa na wenyewe wako wanaendelea kukufa, wanaendelea kuhama makazi yao. Sio nyama, ni watu, ni Wakongomani. Inabidi Kagame aondoke madarakani. Na Kagame sisi tutamuondoa madarakani kama vile Tanzania iliondoa Idi Amin madarakani Uganda.
Ujumbe kwa raia wa jiji la Baraka na vijana kwa ujumla.
Ujumbe kwa raia wa Baraka. Kitu cha kwanza, raia wa Baraka na Fizi yote kwa jumla, watu wajue vita inakuja.
Na Fizi kwa ujumla.
Kwanza tunakuja kuambia watu wajue vita inakuja. Na kama vita inakuja, sio vita yenye inafuata Rais Tshisekedi, sio vita yenye inafuata maire de la ville, sio vita yenye inafuata gouverneur, sio vita yenye inafuata général fulani. Vita ambayo inakuja ni vita ambayo inavamia nchi yetu. Nchi yetu sio nchi ya fulani, ni nchi ya sio Wakongomani wote. Na kama ni nchi ya sio Wakongomani wote, tunaambia wa vijana, wa mama, wa baba, wazee, sisi sote tusimame kama vile mtu mmoja. Tusimame kama vile mtu mmoja, tuokoe nchi yetu. Tusimame kama vile mtu mmoja, tushambulie Rwanda. Italeta solution ndani ya nchi yetu. Tusimame kabisa, tusiangalie hiki na kila mtu.